Kwa wale wapenzi wa soka katika upande wa ligi kuu ya taifa la Uingereza, siku ya jana wameshuhudia Arsenal the Gunners wakimpiga mtu kama ngoma mabao 5-0. Arsenal walikuwa wakicheza na klabu ya Nottingham Forest. Arsenal wakiwa nyumbani siku ya jana wameibuka na ushindi huo ambao unawafanya kuendelea kukaa kileleni mwa ligi hiyo. Gabriel Martinelli katika dakika ya 5 tu ya mchezo tayari akawa amewapa uongozi Arsenal. Reiss Nelson dakika 49 na dakika 52 akawa amesukumiza mabao mawili hayo. Thomas Partey katika dakika 57 akasukumiza mchomo wa 4, halafu Martin Odegaard dakika 78 akawa amesukumiza msumari wa mwisho wa moto huo na kutimiza mabao 5 dhidi ya klabu hiyo ya Nottingham Forest. Kwa upande wa Manchester United, wao siku ya jana pia ilikuwa ni siku nzuri kwa upande wao, na hiyo ni mara baada ya kuwa wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya West Ham. Wakati huo Marcus Rashford katika dakika 38 ya mchezo ndiye ambaye aliipa uongozi na ushindi klabu hiyo ya kwake ya Manchester United. Mara baada ya michezo ya weekend hiyo ambayo imepita, Arsenal the Gunners wana pointi 31 wakiwa katika uongozi wa chati katika ligi hiyo, lakini Manchester City nafasi ya pili pointi zao 29, nafasi ya tatu ni Tottenham Hotspur wakiwa na pointi 26, nafasi ya nne ni Newcastle wakiwa na pointi 24, nafasi ya tano ni Manchester United wakiwa na pointi zao 23. Nafasi ya sita ni Chelsea wakiwa na pointi 21, halafu unamtafuta Liverpool hapa yuko nafasi ya 9 akiwa na pointi zake 16. Mwisho kabisa kule anayeshika mkia ni Nottingham Forest akiwa yeye ana pointi 9, nafasi ya 20. Nafasi ya 19 ni Wolves wakiwa na pointi zao 10. Hicho ndicho ambacho kimetokea huko katika taifa la Uingereza, na kuna timu mbalimbali ambazo zipo katika msimamo huu, kila mmoja ikishika nafasi yake. Una maoni yoyote? Weka komenti yako hapo chini.